Kwa majina naitwa Ismail Jumanne Kisoli, ndio ulikuwa mtiania kwenye nafasi ya mwenyekiti wa KDFA. Kwenye ukiangalia zile kanuni na taratibu walizozitoa kamati ya uchaguzi wa mkoa, walisema clear kwamba uwe Mtanzania, uwe na miaka zaidi ya miaka 21, uwe angalau umejihusisha na mpira angalau miaka 2. Sasa na pia uwe na angalau umethibitishwa kwenye kuhusisha na mpira. Sasa ukiangalia pia hata kwenye hizo mimi nimezifulfill, yani maana nimezikizi kwenye kujaza fomu yangu na nimerudisha. Sasa tatizo lilichokuja kwenye hizi issue tangu kuchukua fomu, kwanza gharama ilikuwa kubwa, imeanza na 200,000 kwa mwenyekiti pamoja na makamu wake, zingine 100,000 moja. Pili, kurudisha fomu nilirudisha katika mazingira magumu sana, maana nilikuwa unavizia kurudisha fomu kwamba kuna labda si walikuwa na maelekezo kutoka labda wapi, unabidi tuvizie kurudisha fomu ili uweze kuikabidhi. Yaani vitu tunajificha kwa sababu urudishe fomu kwa kweli. Lakini bado tukaingia kwenye mchujo, tukawa tunapata maswali mengine ambayo hayapo kwenye kanuni ambazo zilitajwa kwenye fomu ya wagombea. Tukaanza kuulizwa mkazi, makazi wapi, lakini tayari uwe sifa kuu uwe Mtanzania. Na mimi nimeongoza mpira wa Young Generation tangu 2019 kwa kuchaguliwa, kwa kupigiwa kura mpaka miaka 4. Maana katiba ya Young Generation na katiba ya zingine inafuata katiba mama ya TFF ambayo ni kiongozi lazima adumu miaka 4 angalau. Lakini mimi nilifika miaka 4 nilimaliza mpaka nimehitimisha kutoka 2019 tarehe 28 mwezi wa 9 mpaka 2019 mpaka 2023 nilikuwa nimemaliza miaka 4. Sasa nashangaa kwenye Swahili limepita, kwenye jina la baada ya usahili halipo, sababu zipi? Na pia sijapata taarifa, lazima unipe taarifa kwamba bwana kuna sababu hizi 1 2 3, mgombea lazima ana sifa hizi na hizi, katika sifa hizi ume disqualify. Hizi kulingana na hivyo hatujatendewa haki, sababu kuonekana kuna vitu watu wanapanga mgombea awe fulani. Mimi nimeombwa na wanakaratu vilabu wameniomba, bwana sisi tunaomba tuongoze kwenye vilabu, na mimi nikapata nia nikasema aha, kumbe sifa ndio hizi hizi, nikajaza fomu yangu. Sasa kichashangaza yaani majina ya usahili yameletwa usiku saa 6, tunaviziana nini? Mpira mwenyewe ni furaha, mpira furaha, amani, kwa nini tuviziane? Kulingana na zile kalenda kwamba natakiwa muda wa kazi ni kuanzia saa 2 mpaka saa 10:30. Huu usiku ulikuwa ni nini? Kwa hiyo kuna vitu vinaendelea sio vizuri, hatujatendewa haki. Kwa mimi sijatendewa haki, lazima watu watende haki. Hata yule mgombea unaompitisha, sisi hatujui kwamba anafanya mpira wapi, aje aseme kwamba jamani, mimi nimefanya mpira klabu fulani au amecheza wapi? Yeah, amecheza mpira wapi? Amweke. Kwa nini washindwe? Tupeleke kwenye kura, watu wapige, wachague mtu anayemtaka. Sasa kwa nini wanatamua kupitisha kwa nguvu? Na hatuwezi kwenda kwa namna hii. Kiongozi bora ni kiongozi ambayo anachaguliwa na watu, sio anajichagua. Kwa kweli hajakuwa wazi. Rai yangu, wagombea wote walio turudishwe, tupelekwe kwenye kupiga kura, nyingine kiendelee. Muangalia yule ambao wanaamini ambao wamempitisha. Ukiuliza wadau, mwenyewe si nimekuja kumjua kwenye usahili, lakini kwenye familia ya mpira hatujawahi kumuona. Sasa kama wewe mtu familia ya mpira hajulikani, hata kuchukua mtu yote muulize yule unamjua, amefanya kazi kwenye klabu gani, amefanya kazi wapi, au na amecheza wapi? Kwanza la pili, kilicho kamati ilichotukosea, baada ya kuchukua fomu lazima majina yale watakuwa bandiko kwenye nini, kwenye bao, kwa majina waliochukua fomu ni hawa. Kwa hiyo tutafanya pingamizi, tutakata pia na rufaa kwenye ngazi ambazo husika, sababu kimkoa naona kama pako sawa. Kama tunaweza kwenda ngazi ya juu, lazima tukate rufaa, tujue haki. Unajua haki ni nzuri, unavyosimamia watu alafu haki ikitendeka, lazima tuidai haki.
Mimi naitwa Goodluck Ezekiel Sanka, mgombea nafasi wa makamu mwenyekiti KDFA chama cha soka wilaya ya Karatu. Nimeona na sifa hizo na nimedumu kwenye mpira ndani ya Karatu na nje kwa zaidi ya miaka 10. Nimecheza ligi za wilaya, ligi ya mkoa, lakini pia nimeweza kuanzisha timu yangu nikiwa na wadau wenzangu ikiitwa Tuokotane FC. Hadi mwaka 2022 tuliweza kupata usajili kamili kutoka Baraza la Michezo la Taifa.
BMT. Ilipokuja swala la kugombea nafasi ya uongozi ndani ya wilaya ya Karatu, kwa kuwa na sifa hizo nimejitokeza kugombea. Bahati mbaya sana, baada ya wenzetu kugundua kwamba na sisi ni moja ya watu wanaogombea, tumekutana na wakati mgumu sana, hasa katika uchukuaji wa fomu. Fomu zilianza kuwa bei ghali. Tuliendelea kupambana kutafuta hizo hela tukafanikiwa. Siku ambayo tunaenda kuchukua sisi fomu, tumefika ofisini zaidi ya masaa 2 hakuna mhudumu ofisini. Tumemtafuta mhudumu akatuambia yeye alitoka kidogo, alirudishia mlango wa ofisi. Alikuja mjumbe ambaye amemaliza muda wake na kufunga ule mlango, na yeye alishakuwa amemaliza muda wake, hakutakiwa kuendelea kuingia ndani ya ofisi ile. Tulihisi pia yeye atakuwa ni sababu ya kukwamisha. Tuliendelea kuwa vumilivu, tumekaa na kusubiri, tumesubiri mpaka siku ya usaili umekamilika, tukasubiri fomu zetu kurudishwa kwa maana ya usaili umekamilika, lakini tumekuta majina yetu yamekatwa. Sasa hii inaonyesha kwamba kamati iliyoundwa kwa ajili ya kusimamia swala hili hawakuwa serious na kazi wanayofanya, au walikuja kwa maelekezo maalum. Kamati hii wakati inakuja imeongozana na mjumbe tu mkubwa ndani ya mkoa akiwa ameambatana nao. Baada ya kufika maeneo ya ofisi ya KDFA akashuka akaondoka. Tulipata mashaka kama na yeye alikuwa amemaliza muda wake na sio moja ya wanakamati, alikuja kufuata nini? Baada ya fomu kurudi, tulitegemea kupata barua za usaili. Nilitafutwa masaa 2 mbele kwamba kama namba yangu ya WhatsApp ninayoitumia ni hiyo, ili niweze kutumiwa barua ya usaili kwamba utakuwa ni lini na ni saa ngapi. Kabla ya kumjibu niliwasiliana na wenzangu kwamba kama na wenyewe na taarifa hizo, hawakuweza kuzipata. Ilichukua takribani masaa 2 mpaka wenzangu nao wanapata hizo taarifa, na mimi nilipata wasiwasi, kwa nini natafutwa na anayenitafute sio mhusika wa kamati, sio mwanakamati, ni mjumbe ambaye nafikiri amemaliza muda wake, anaendelea kuwa karibu karibu sana na hiyo kamati. Haya yanayofanyika, nafikiri wadau wa soka lakini pia na ngazi za juu ziweze kutusaidia na swala hii pia waliangalie kwa ukaribu. Kwa nini tumekuwa na mazoea ya kuchaguliwa viongozi badala ya vilabu kupata watu wao wanaowapenda au na wanaowakubali kwamba wanaweza wakafanya kazi yao kwa umakini na kuleta mafanikio ndani ya wilaya yetu ya Karatu.
Mimi naitwa Athmani Abdalla Sivingi, jina maarufu Magwero. Kwa kweli mimi umri wangu sasa hivi ingestahili mimi sasa nipumzike, lakini kulingana na jinsi uongozi wa mpira unavyoendeshwa sasa hivi imebidi sasa turudi tena upya. Mimi ni katibu wa Karatu United, lakini cha kushangaza sana mkoa kwanza wao wameteua kamati ya mkoa. Tulipotaka kuhoji, mimi nilivyohoji kwanza kwa viongozi wa mkoa, wakasema kamati ya KDFA ilishamaliza muda wake na walichelewa kufanya uchaguzi. Lakini hapo hapo sisi vilabu tulishakutana kwenye mkutano mkuu wa KDFA, na katika agenda walizokuwa wanazizungumza pale kwenye kikao zilizozungumzwa, nilihoji mimi mwenyewe kwa kinywa changu kwamba tunahitaji uchaguzi utakuwa lini. Wakasema ndio sasa hivi tunafuata taratibu, kwa sababu lazima kamati ya usimamizi wa uchaguzi ichaguliwe ndio uchaguzi ufanyike. Lakini la ajabu, haijapita muda ikawa kwamba kuna kamati wamekuja usiku kuja kupanga na kutoa taratibu za uchukuaji wa fomu ndani ya siku 4 na kurudisha. Sasa hili likanipa hofu kulingana na uchukuaji wa fomu, gharama zake, kwa sababu mwenyekiti ni 200,000, hawa wajumbe makatibu wengine laki laki, kwa hiyo 200,000 na 100,000. Tulipambana sana kuondoa ule uongozi wa awali wa zamani, wakaingia wao, lakini wao ndio imekuwa ndio balaa zaidi kuliko wale ambao walitoka. Sasa lakini mpaka sasa hivi leo mpaka nakaa hapa nazungumza, niliyoyaona sio ambayo niliyatarajia au kuchukua kauli zao jinsi walivyokuwa hao niliozungumza nao kwamba ningeyaona.
Sasa katika timu ambazo tulikuwa tunazijua hizi zinaweza kuendesha mpira wa Karatu, za kwetu zimekuwa hoi. Wao kumbe wana utaratibu wa timu yao, uongozi waliouandaa kutoka huko mkoani. Mkoani huko mwenyekiti wa mkoa walimchagua yule kuwa mjumbe huko huko mkoani alikuwepo, na wao wakawa wanamwandaa huyo ili awe mwenyekiti wa wilaya ya Karatu, kitu ambacho yani sicho kabisa. Sasa wangelikuja basi wagombea wawili, lakini wao walivyofika huko wakamuondoa yule mgombea ambaye anakizi vigezo vya kwenye uchaguzi kuchaguliwa, wakamweka mtu ambaye hajatokea kwenye klabu yoyote, hashiriki kwenye michezo yoyote, kwa sababu hata sisi viongozi wa vilabu hatumjui huyo bwana.
Salama.
Mwenyekiti, nimekupigia.
Yeah.
Kuna taarifa moja ambayo nilikuwa nataka kusikia upande wa pili kuhusiana na malalamiko ya baadhi ya wagombea kwenye wilaya kukatwa majina yao, wakielezwa kwamba kuna agenda za kuweka majina ambayo nyinyi mnayataka.
Sijakuelewa. Swala la uchaguzi unanipigia nini? Swala la uchaguzi swala la kikatiba, mwenyekiti anaongelea. Mwenyekiti hawezi kuongelea mambo ya uchaguzi. Sasa wewe
Ni sawa, lakini inaelezwa kwamba una mkono wako ndani hapo.
Ni swala la halinihusu. Unanikosea kwanza heshima.
Mwenyekiti,
Kwanza umenikosea heshima kuniuliza swali kama hilo.
Mwenyekiti, yani ungenijibu hoja ya msingi tukaenda hapa tunazungumza leo kuhusiana na uchaguzi ambao
No, sikia. Swala la mahakamani bunge anaweza kajibu.
Hapa hatuko mahakamani, lakini mwenyekiti.
Na kuuliza hivi, kuna mihimili mingapi Tanzania?
Sasa hiyo ni mambo ya shuleni. Mimi nakuuliza kuhusiana na masuala ya michezo. Nakuuliza kuhusiana na KDFA, sikuulizi kwa sababu ya
Nakuuliza hivi, mimi ni kiongozi wa KDFA, si uulize viongozi wa KDFA.
Wewe ndio mwenyekiti.
Wao wajui viongozi wa yaani hivi. Yaani wao wajui viongozi wa KDFA.
Nawafahamu, lakini
Hebu waulize wamekuambiaje viongozi wa KDFA?
Kwamba wewe umeingiza miguu yako hapo na mikono.
Yaani nakuuliza ni nani aliyokuambia kiongozi wa KDFA?
Kutaka
Kiongozi wa KDFA ni nani?
Mheshimiwa mwenyekiti, acha kupaniki.
Ni paniki, kuna swala hapo la kupaniki.
Basi nisikilize sasa, ingalau hoja yangu, ingalau tuende vizuri.
Sasa usinilazimishe niongee jambo ambalo mimi silijui. Kwanza silijui, nalisikia kutoka kwako.
Okay.
Kwa hiyo siwezi nikaliongelea jambo ambalo silijui. Sijui chochote. Kwanza mimi mwenyewe siko mjini na wala sijui mimi na siku ngapi siko mjini, sijui kitu chochote kinachoendelea unachoniuliza.
Sawa, lakini ungenisikiliza mwenyekiti.
Hapana, sasa niongee yale unaniomba nikusikilize, niongee jambo ambalo mimi silijui.
Okay.
Silijui kitu chochote. Ngoja hilo unaloniuliza, ngoja na mimi niliulizie kama kuna hilo jambo, alafu nitajua. Sijui chochote mimi sasa hivi.
Kwa hiyo tuondoke na jibu gani kwako kama mwenyekiti?
Hapana, nenda kwenye nini, nenda KDFA kawaulize. KDFA akikupa majibu, niambie KDFA kiongozi fulani kaniambia hivi na hivi.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.